Hamuna haya, eh? Hamuna hata utu, hamuna hata heshima hata kidogo, eh? Kusimama kwa social media kutuambia, eh? Kusimama kwa social media kutuelezea, kutuambia ya kwamba ati Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Fred Okengo Matiang'i ati mwaka wa 2027 ati ndio wanaweza toa Mheshimiwa William Samoei Ruto na hakuna mtu hata mtu ingine. Eh? Hawa ni Wakenya wanaongea namna hiyo, eh? Hawa ni Wakenya wanaongea namna hiyo, wanatuambia eti Stephen Kalonzo Musyoka na Fred Okengo Matiang'i ati wao ndio wanaweza toa Mheshimiwa Daktari Kipchirchir Samoei Arap Ruto mwaka wa 2027. Twafurahi kwa hiyo maongeo yenu, twashangilia kwa hiyo maongeo yenu, twafurahianga sana na zaidi kwa hiyo maneno mnatuambia, ati wao ndio wanaweza toa Daktari Kipchirchir Samoei Arap Ruto mwaka wa 2027. Mimi nakuambia hiyo ni ndoto ya mchana peupe, eh? Hiyo ni ndoto ya mchana peupe. Fred Okengo Matiang'i ana pesa ya kampeni. Stephen Kalonzo Musyoka ana pesa ya kampeni mwaka wa 2027. Halafu ndio mnatuambia ati waenda kutoa Daktari Kipchirchir. Mimi nakuambia hiyo ni kama kukata nguruwe into pieces kupeleka kwa msikiti na haiwezekani. Nyinyi Wakenya tumejaribu kuwaonya, eh? Nyinyi Wakenya tumejaribu kuwaambia wachaneni mambo ya mchezo, eh? Wachaneni mambo ya mchezo. Hamusikii, mtasangaa sana, mtaamuka asubuhi msangae sana, eh? Nyinyi Wakenya, nyinyi ambapo hamuna hata akili, eh? Hamuna hata utu kusimama kuambia Wakenya vitu za upuzi kama hiyo. Talanta Stadium ile inaenda kuitwa Raila Amolo Odinga International Stadium, ile iko pale, eh? Ile iko pale Ngong Road, pale Ngong, eh? Ndio mahali Mheshimiwa William Samoei Ruto ataenda kukula kiapo mwaka wa 2027 ikiwa atawashinda hawa jamaa, nimewambia mbali sana na kura milioni 3. Amechagua IEBC yake inaenda kumtangaza, na nyinyi mmechagua IEBC gani itaenda kuwatangaza mwaka wa 2027? Ndio maana mimi nakuambia amutumie akili, eh? Wacha kutumia sewage, eh? Kuongea vitu za upuzi. Wacha kuongea vitu za upuzi, eh? Tumia akili, eh? Wacha kutumia hiyo sewage kutuambia vitu ambapo sisi hatuelewi mahali vile mnatuambia. Stephen Kalonzo Musyoka anatembea within Ukambani. Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i anatembea within Kisii peke yake. Hajui Migori, hajui kuna Siaya, hajui kuna Narok County, hajui Mombasa, hajui Marsabit huko juu, hajui hata Turkana. Halafu ndio mnatuambia ati anaenda kuingiana na Stephen Kalonzo Musyoka. Mtu anatembea Ukambani kutoka asubuhi mpaka jioni, haendi mahali popote, haendi Mombasa, haendi Kisumu, kuja hapa Nairobi, haendangi hata Narok. Narok ndio jirani yetu hapa, haendi. Halafu hiyo ndio mnatuambia ati aende kutoa Daktari Kipchirchir. Mimi nakwambia mnaota ndoto ya mchana peupe. Muko na kura ngapi? Kura zenu mimi nawauliza nyinyi kama Wakenya mko na akili ambapo hamtumii sewage, kura zenu ni ngapi? Kura za Kisii County na Nyamira siwezi kukufanya ukuwe rais. Kura za Ukambani haziwezi kukufanya ukuwe rais. Lazima ukuwe na majirani, lazima ukuwe na mandugu, lazima usemesane na wenzako, na lazima uongelesane na mandugu zetu ili uweke kura pamoja. Raila Amolo Odinga alikuwa anatumia akili gani? Anatembea kila mahali, kila mahali, kila mahali, na nyinyi hamtembei. Kazi yenu tu ni kukaa Kathiani. Kalonzo anakaa Kathiani na Machakos na Kitui. Mheshimiwa mwingine anaitwa Fred Okengo Matiang'i anakaa Nyamira.